Karibu anko.
Asante mjomba, habari hapa?
Salama za utokako.
Salama, habari ya tangu siku ile.
Tuendelee vizuri.
Vipi, kuna habari gani?
Yaani habari ni zile zile. Hakuna mpya, hakuna mabadiliko. Mwanaume haeleweki. Mwanaume yaani ulivyomwacha ndo kazidi sasa.
Acha basi.
Maana imefikia hatua mpaka juzi alivyonikwaza, nikachukua nguo zote nikazitia maji nikazianika juu ya kamba. Asichukue ile dala langu nini akaenda kuzura nalo mtaani. Yangu usicheke. Ni aibu. Yaani hapa kwenyewe nawaza tu niame, sijui nihamie tu mtaa mwingine. Yaani aibu. Yaani naogopa hata kutembea mchana.
Ndio watu walofikia sasa hivi.
Watu ambao tuko nayo sasa hivi.
Amechanganikiwa au
Mimi yangu hata sielewi.
tumpeleke kwa mganga?
Kwa mganga wapi akili zake tu anaziendekeza. Mbona akiwa hajalewa anakuwa mwanaume tu mzuri. Yaani akishaonja tu pombe basi unamkataa.
Kwanza yupo hayupo?
Ametoka? Hayupo. Ashaenda kilabuni, sijui wanaita sijui kilabu huko alipoenda.
Unajua mimi nimefunga safari kutoka na nilipotoka kuja hapa. Kwanza kuja kuulizia hali na maendeleo yetu.
Ndio hivyo
Lakini nafika hapa tena naona ndo hali iko vile vile, nafikia hatua navaa mpaka dela. Ila sio kama anacheka mjomba mazuri kutokana na vitimbi anavyovileta.
Wewe acha tu, mimi ndo nishajizoelea. Sasa nitafanyaje? Ndo nimeshaingia mwenyewe kwenye ndoa. Ndo inabidi tu niendelee nao japokuwa ishakuwa ndoano sasa nitafanyaje?
Ila nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho nimekigundua. Sawa? Ila wewe naomba uvuta subira, atanyoka, atakasa.
Ango kwa huyu tena alipofikia.
Sawa mjomba, mimi kama nilivyokuambia, sawa? Wewe nilifanyie kazi, atanyoka. Niache mimi hilo swala.
Basi sawa anko, mimi nakutegemea.
Acha mimi niende nikaendelee na majukumu mengine.
Haya. Haya, mimi hata sikusindikiza.
Ah, sawa.
Haya.
Si mwanangu kazi ya kufanya fanya wanawake, wanangu mtungo ameshaichoka.
Mwenyewe hata sielewi. Ila kwa sababu
Mwanangu mwana bonge la demu mwanangu.
wa mtoto tuhakikishe tunampata. Huyu ndio pale nyuma mamake anapika vitumbua.
Juzi juzi nimechukua namba yake.
Usi unamuona mtoto hapo.
Huyu chuma.
Na mimi naongea nini nao na mimi nasema nini?
Nisikize. Huyu lazima tumforce tumpate. Kasoka kaumbika mtoto. Alafu anaigiza igiza, unamuonaga anaigiza igiza eh?
Sasa ukiachana na huyu hapa. Sasa huyu hapa huyu hata leo.
Huyu jamaa midfield kisha. Yaani huyu hatari.
Huyu hata leo.
Huyu jamaa kama Pacome. Yaani mtu akuleta huku kuleta huku kuleta huku. Bwana wewe Nuksi, unapataga wapi hapa?
Kwa hiyo wanangu mimi nachoambia munielewi, si ndio?
Shida ni kwamba nyie hamzunguki. Wewe vipi babu? Nini sasa?
Wewe unasema nini bwana mshamba tu?
Lopoka basi.
Haya masomo ambayo tunafanya sasa hivi lakini yafikie kikomo.
Kikomo cha nini sasa? Yaani maswali tuyafikie kikomo mpaka Yesu arudi.
Utashibaje sasa? Ah, wewe hapo. Wewe mwenyewe domo zege utashibaje?
Mtoto na pesa rafiki yangu kwenda.
Ambia huo. Tena mwambie huyo mtoto siku hizi amekuwa zao kinoma. Kama ile pisi ya pisi wa kijana huyu pale.
Tatizo wewe niache bwana, mbona unaleta habari za ajabu?
Wewe vipi na wewe mbona vipi?
Nini baba? Mbona unataka utavunja simu usilete habari zako za ajabu hapa, nitakutukana.
Ina maana nyamuone, si ndio? Si huyo hapo huyo.
Nani yuko wapi?
Kuna nini hapa mwanangu naye?
Yuko wapi?
Mbona haueleweki?
Huyo bado wewe nya.
Poa nini mwanangu, mbona unapenda kutuletea bangi rafiki yangu mafalani?
Huyo hapo nyewe amuone huyo?
Nani? Yuko wapi?
Huyo hapo. Huyo Beni huyo hapo Beni.
Mimi ndio maana habari za ajabu.
Uko wapi babu? Mbona hatu?
Huyo hapo si huyo hapo.
Yuko wapi?
Sasa babu una nini mwanangu?
Huyo wewe Beni usiende. Beni njoo njoo. Usiende Beni, usiende.
Sasa babu vipi wewe?
Huyo hapo Beni huyo hapo huyo. Ah, tondokeni, tondokeni.
Wewe tayari nini mwanangu? Ana nini huyu? Mbona tumuelewi?
Nipeleke nyumbani beka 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 huyo hapo beka.
Oya, kwani kuna nini sasa? Nani?
Sasa useme ni nini?
Huyo au kutonya siku ile akasema tusiende nake tumembaka.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyo hapo.
Yuko wapi?
Beka beka.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyo hapo beka.
Babu mwanangu wewe acha bange ujue.
Usete habari zako za ajabu.
Nipeleke nyumbani, Beni nipeleke nyumbani, Beni
Shamba nini? Ah, hebu achana mimi bwana.
Nilikwambia mbandandu na
beka nipeleke nyumbani. Beka nipeleke nyumbani.
Tabia huyu
mbandandu uziwezi.
Beka nipeleke nyumbani.
dogo.
Nipeleke nyumbani, nipeleke nyumbani beka.
Makalani mbandandu uziwezi. Makalani mbandandu uziwezi. Nakwambia kila siku makalani mbandandu uziwezi hizo.
Wewe huyu vipi huyu? Mbona anachanganyikiwa?
Ondoka.
Unaletea mapepe hapa.
Nipeleke nyumbani beka. Nipeleke nyumbani.
Nilikwambia mambo kama sasa yuko wapi unamuogopa yuko wapi?
Kwani wewe shida gani?
Wewe mtu tufuate. Wewe makalani wewe.
Wewe vipi?
Niliwaonya, niliwaonya, mtawaonyesha ni mwendo wa kushenyeta.
Hodi. Karibu nipo huku.
Mama mkaa huko.
Naona leo mmeambizana na mjomba, maana anko naye ametoka sasa hivi.
Kwa tumepishana.
Mmepishana. Haya, za utokapo.
Ndio.
Hongera kwanza, umedamshi.
Asante, mambo shemeji yako tunasemaje?
Shemeji anakia vizuri.
Wewe siku moja moja kujiachia mwanangu.
Ah, kabisa. Umependeza.
Asante. Mambo naenda.
Mambo ni mabaya kuliko ubaya. Shemeji yako huyu? Hapana, amenishinda tabia. Yaani ninavyokuambia, hizo pombe ameziendekeza kiasi kwamba sitamani hata tena kuwa naye. Yaani mwanaume hivyo, nikitoka vikoba nikija ndani nakuta kila kitu kimeshushwa chini, anatafuta hela za kikosa. Nikirudi mimi kipigo kinanihusu, kwa nini ndani hamna hela? Jana nimeweka chakula, kaja akaonja tonge moja, kamwaga chakula eti kibichi, akaanza kuniletea fujo usiku. Yaani hapa ninavyokuambia natamani hata nihame huu mtaa, naona aibu.
Sasa ukamtafutie dawa.
Dawa gani ndio tafuta? Mimi nimeshaongea mpaka nimechoka. Dawa hiyo ndio kuitoa wapi? Dawa za Wamasai nishamaliza.
Pole. Alafu kwanza nimevuka hichi kijoro cha kivaa nimekumbuka.
Mbona hakuniambia kwanza kama ulikuja?
Hajakwambia?
Mlionana?
Jamani, tuliongea kabisa.
Hakuniambia.
Hata sasa hatukachona kindo chake. Shemeji, habari yako? Salama. Mzima mzima. Vipi, mbona mwenzangu umevaa hivi? Oh, dada yako mshenzi sana. Wewe mwanamke mjinga, sio nini kanitibua humo ndani nini yani kaongea. Badala ingie ndani, katoa kindoo chake mwenyewe akaondoka. Nikamwambia sio kunaenda wapi? Eti naenda zangu kupeana ovyo. Yesu ananitibua sana. Subani nimeshika mimi mwanaume kweli. Kaondoka.
Yaani jana ugomvi wa jana kuhusiana na hichi kijola. Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko ya mikopo na ni wa nguo na lalamika nguo zangu hazijakauka zimebanwa banwa. Naona mwenzangu anaingia na hichi kijora kavaa, ana chupa ya bia, anaimba nyimbo zote. Fujo vibaya mno. Anza kuzozana tena. Sasa ni mida yake moja. Nataka nimtafutie kamba, ninamfunga. Nikimaliza kumfunga nachukua gongo la fagio napiga vibaya sana. Haki ya Mungu.
Ukiua tutaenda jela.
Napiga sehemu zinazopigika. Yaani yale matako yake yale, akienda kilabuni hawezi kukaa chini. Ndio hivyo mwenzangu, hali halisi ndio hiyo.
Hatari.
Maisha ninayopitia hapa ni magumu kubwa kuliko sasa. Ninavyokuambia na mwezi wa pili wa mwili wake si
Ah ah.
Wewe acha tu. Usicheke, yani yanahuzunisha.
Unajua nini? Sasa unaishije?
Naishi tu hivyo hivyo, ndio masaa nyingine.
Au kuna mwingine?
Atoke wapi ndugu yangu? Hasira muda wote zinanipanda, mwili haujapata vile vitu. Yaani sasa hayo ndo maisha ya dadako. Kwa hiyo unapokaa huko kujisahau, siku yake utakuja kuambiwa dadako tushazika. Maana kama mwanaume anaweza akachukua sufuria, sijui frampeni ananipiga nayo kichwani, atashindwa kuchukua kisu kunichoma nacho?
Jamani.
Hashindwi.
Kwa hiyo huko ukikaa wiki basi piga hata simu nipokee. Ukituma meseji mimi na majanga humu ndani sasa hivi kushika simu kwa kukagua kagua meseji muda huo sina.
Do.
Ukipiga simu kidogo sauti nitasikia, nitapokea.
Sasa dada, kwani nyumbani umeua? Si urudi tu tuishi wote nyumbani. Maisha yale yale ya kwetu.
Nishadai talaka, hataki kutoa talaka. Na mama yako kama unavyomjua akaniambia mimi ninachojua nimekuozesha, wewe vumilia. Mbona mimi baba yako nimemvumilia? Mdogo wangu, hii sio ndoa, hii ni ndoano, tena ile ndoano konki. Hebu niache mimi. Hebu tu bwana tufanye tu ndo hivyo, ila mwenzako ninayopitia ndo hayo.
Pole, pole sana.
Asante, nishapoa.
Aha, dada, mimi nasikia njaa mwenzio.
Kuna hela sasa. Ndo nimetoka kulipa hela ya mchezo leo hapo, mtu kaja kukusanya hela zake kaondoka. Sina shilingi 10 na bwana ndo kaenda huko, hapa nimekaa.
Kwanza tunaishije?
Ah, bosi hata chips kanunue tu.
Ni basi hata maji ya kunywa eti.
Ah, pita ukachukue bwana. Mimi nimechoka wewe mwenzako.
Ni sasa hapa nivue viatu au?
Ah, ukivua ukipita sawa.
Haya. Na muda sijaja kwako.
Hapo kwenye hiyo kabati ya chini hiyo ndo kuna glass hapo.
Kwa pale sister anazingua kinoma.
Shida nini?
Ile sheni tu kwa sababu kuna mabinti sana na kujaga pale mpango kinoma.
Sasa mwenyewe sielewi, unajua ile hali ya makarani sielewi, unajua.
Angani bange tu zile, mimi nakwambia atakuwa sawa.
Sasa mtoto ujue bangi haziwezi kabisa eh?
Mimi nimeona toka kitambo tu yule.
He?
Sema wewe hapo
Oya. Si yule kule mwanangu makarani. Afa, oya yule makarani kadata rafiki yangu, makarani kadata mwanangu.
pata nini tena yule?
He? He? Oya.
Poa, vipi babu?
Vipi makarani?
Yes, mambo vipi? Kwa majina naitwa Ben. Katika filamu ya Kiapo nimecheza kama kiongozi wa wapiga mitungo, ila sipo hivyo, msinichukulie hivyo. Nachopenda kushare na nyie siku ya leo ni kutokuwa mbali na channel ya SiSi Films au platform ya SiSi Films ambayo tunatumia kuposti kazi zetu. Tumefikia tamati ya filamu yetu, ila niwaahidi kuna vitu vikali, vitu vikubwa vinavyofuatia, so stay tuned. Huu ni muda wetu sasa, tunapindua, tunajaza nyingine. Awe.